Thank you, Chairman. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Riggy G, my colleagues in Parliament, Waziri Machogu, viongozi, walimu, wazazi, wanafunzi, hamjambo? Hamjambo tena. God is good and all the time. Asante sana. Mimi naitwa Kawaya. Mshaisikia Kwata Kawaya? Mimi ndio hiyo nakwatangwa. Kwa hiyo wimbo ya Kwata Kawaya. Mimi ni mbunge wa Mwala na pia katika bunge letu la Kenya mimi ni chairman ya mambo ya Bunge Sports. Huyu ambaye mmeona hapa muungwana, Rindikiri is one of my very able captains and the best golfer. And pia Mutunga pia ni captain wangu wa mambo ya tug of war. Anaweza wavuta kwa hii tent nyinyi nyote. Na mimi huwa nakimbia sana 100 meters. I'm the champion for the last 7 years East and Central Africa, 100 meters, doing 100 meters in 11 seconds. Katika bunge pia mimi ni National Organizing Secretary wa chama tawala UDA na pia chairman wa Energy. Na hii yote nataka nikushukuru sana Your Excellency kwa sababu you've been a true friend. Hizi vitu zote hazingewezekana bila kuwa na mkono wako. I want to appreciate you before these people for your support. Na nimesikia mbunge wenu ambaye ni rafiki yangu sana, Kirima, ameongea mambo ya stima na pia akaniita. Mimi tu ni mtu ya mkono ya rais wetu na deputy president. Kwa hivyo deputy president akisema jambo moja, roho yako itapona. Mimi nitaweza kuimplement. Na najua tutaweza kusaidiana ndio hii area iweze kupata mambo ya stima. Niko tu na mambo mawili. Ya kwanza, wanafunzi. There is an old Chinese guy who said the best time to plant a tree was 20 years ago, the next best time is now. Najua saa ingine tunapatikana na mambo mingi sana tunasahau the core objective ya kuwa katika shule. Ni wasihi sana tuweke mstari wa kwanza mambo ya masomo. And let us also not be people who take shortcuts, people of excuses. Mimi nilikuwa Machakos School. I was a captain in Machakos School and also ended up being the best student at the University of Nairobi in electrical and information engineering with a first class honors degree. And I know that education is the only best equalizer kwa sababu mimi nitoka kwa jamii ambaye haina ilikuwa kwa umaskini mkubwa sana. And therefore I know the power of education. Msichukue panya routes. Your Excellency, kuna mwanafunzi mmoja ambaye I always give an example. Na interestingly that student comes from this region. Watu ya Meru mjue, mimi mko na deni na mimi. Hiyo deni mtalipa either directly ama mlipe huyu Riggy G aweze kuniletea. There was a student tulisoma naye when I was in Machakos School and the captain then. Our then deputy principal alisimama kwa parade akasema, "Sitaki kuona mwanafunzi anavuta sigara. If you want to smoke, smoke underwater." Little did he know, unajua kule Machakos School kuna damu kubwa ya maji. Na alijua obviously sigara ukiingia kwa maji itazimika. Sasa ile jioni mwanafunzi nilimpata kwa uwanja anavuta sigara akiwa na wanafunzi wengine wawili. Na mimi nikaangalia wanavuta sigara wapi? Walikuwa kwa hizi tower ya matangi ya maji ambayo ya 10,000 liters juu kama ile ambayo mnaona kule, wanavuta sigara. When I asked him, "Why are you smoking? Didn't you hear the deputy president, Mr. The deputy principal, Mr. Muthengi?" Do you know what the guy said? "Kapti wachanga za ovyo. Kwani haukusikia Mr. Muthengi akisema ukitaka kuvuta vuta chini ya maji? Kwani ufikiri hii tangi iko na nini?" So mimi nikashika yule student, but huyo student aliniuma sana. Your Excellency, nitakuonyesha kidole yangu for it's a proof. Aliniuma akatoa kidole. Na huyo mwanafunzi akafukuzwa shule. Tukapatana juzi kule Machakos, mimi nishakuwa mbunge. The guy amekunywa vitu zile. So, but he said one important thing that you students must put in context. You must learn from it. Even in his situation, alisema enyewe Kapti, wakati tulikuwa Mark B ulikuwanga unasemanga ukweli.
Ulikuwa unatuambia to sneak out of school. Sasa nimepita karibu na Mark B, nimefeel naweza sneak into back to school. So you see, majuto ni mjukuu. As I conclude, Your Excellency, mimi watu wa Meru nataka niwashukuru sana. And I tell you, you are the luckiest people. Nimesikia huyu deputy president amekuwa hapa juzi, tena amekuwa hapa, tena amekuwa hapa. Hii ni mara sijui ya tatu ya nne. A sitting deputy president of the Republic of Kenya affording to be in the same region so many times. Unajua, it is a blessing to have a national leader near you, but it is a bigger, bigger blessing to have a national leader near you who remembers you and is part of you. Niwaambie kwamba kama sisi Wakamba, kwa sababu mimi kule Ukambani mimi ndio nashikilia program za serikali yetu Ukambani yote, iwe ni mambo ya siasa, iwe ni nini, lakini waambie huyu Riggy G, mshikilie yeye, muungane nyinyi nyote behind him, kwa sababu future yake sio saa hii peke yake. Tuko na future na yeye ya miaka 10 ya Ruto, na tuko na future na yeye beyond the 10 years that the president will be serving. Na mniwakumbushe Wameru, there is a time when Wakamba walikuwa wanaongea sauti moja na Wameru. We want to revisit those times. And maybe kwa sababu tumebarikiwa na Mungu kwamba wale ambao walikuwa wanatupotosha tayari they have started exiting the political scene. Maybe Mungu atatubariki kwamba katika tenure ya huyu Riggy G na sisi the new blood will be able kurudisha uhusiano ya Wakamba na Wameru mahali ilikuwa, so that we can walk this path with our deputy president Rigathi Gachagua. Mimi sitasema mengi, niwashukuru sana na niwaambie serikali ya Kenya under the able leadership of our president and the deputy president imeweza ambayo wengi walisema haiwezekani. You have been able to stabilize our economy. There are those who thought it would never be. You have seen the dollar has stabilized. You have seen that Kenya has been rated among the 10 countries in the world whose currencies have stabilized in the strongest terms possible. Kwa hivyo hii serikali tuipatie muda, and I am very, very sure that the promises that were given by the president and his deputy are going to come true. Do not waste a lot of time listening to opponents. They will always want to collapse the government. And mambo ya watu ya opposition ni kuongea tu, hakuna kufanya. Niwakumbushe sheria tu moja ambayo imepitishwa, ambayo muone huyu Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Ruto anawakumbuka na kwamba mnapotoshwa na opposition. Kuna hii sheria ambayo imekuwa ya NHIF, imekuwa inasema Kawaya analipa 500, yule mama mzee hapa analipa 500 ili kupata matibabu kupitia kwa NHIF. Rais amesema na Rigathi Gachagua, hiyo haiwezekani kwamba mama mzee pale analipa 500 shillings na Kawaya analipa 500 shillings kwa sababu mapato yetu ni tofauti, haiwezekani. Na ndio sheria hii inasema kwa wale wa chini ambao they cannot afford wasiweze kulipa. Na hiyo pesa italipwa na nani? Na wale ambao wako naye, kwa sababu mimi sipasi kulipa 500, nilipe 20,000, nilipe 50,000 ndio niweze kulipia wale ambao wako kwa kiwango cha chini. Lakini nyinyi mmekuwa mnasikiza watu wa opposition wakitudanganya kwamba mnawekelewa mzigo. Hiyo mzigo inawekelewa wale ambao wanapata, ndio tuweze kusaidia wale ambao wako chini. Haya, mimi wanafunzi nimesikia sasa ni kama harambee imebadilika kidogo ikakuwa ni ya mkate. Lakini even as we do the mkate pia tukumbuke the objective ya harambee. Na hiyo harambee ya mkate naona pia mkate tumepita mkate tupande kidogo labda sasa mabuzi kidogo, si ndio? Sio pesa imetosha. Kwa hivyo hata mimi nitaongeza 50,000 ndio hiyo sherehe iweze kuwa kubwa. Haya.
Unajua nilisahau. Sasa unajua kuna wafanyikazi ambao si walimu na si wanafunzi ambao wana support shule. Unajua they are equally important. Hao ni watapatia 20,000 kwa sababu hakuna mtu amewakumbuka. Wale macooks au masecretary, mawatchmen, hao ndio mimi nitasimama nao na shilingi 20,000. Asante.
Haya, nitachukua nafasi ni muite waziri wetu wa elimu, Waziri Machogu. Karibisheni kwa makofi.